Mzeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, "Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe unasemaje?" Nao wakasema neno hilo watatu wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, "Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe." Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, "Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?" Akamwambia, "Hakuna, Bwana." Yesu akamwambia, "Wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena." Neno la Bwana.
Hivyo ndivyo Padre Julius Ogora akihitimisha somo la Injili juu ya yule mwanamke aliyefumaniwa na kupelekwa mbele ya Yesu Kristo ili amhukumu kwa kosa la uzinzi. Padre Ogola alitumia karibu dakika 26 za mahubiri yake akieleza historia ya ukombozi wa mwanadamu tangu kule Misri hadi wana wa Israeli wanakwenda nchi ya ahadi. Mwisho wa mahubiri yake, Padre Julius Ogora alisisitiza juu ya kila Mkristo kuitazama dhamiri yake.
Wewe unatangaza sifa mbaya za mwenzako. Tumwombe Mungu, ndugu zangu, Pasaka hii, Kwaresma hii, wakati huu wa mateso tunapoelekea sasa kwenye Pasaka, tujitahidi kila mmoja kujitazama kwenye dhamiri. Huyu mama, hawa wazee, kilichosaidia kuondoka na kutokuwa mama ni dhamiri. Wale mahakimu wa Susana, dhamiri zao zilikuwa zimekufa, dhamiri zimekufa, na tunawaza kwa dhamiri zao zimekufa, na hawa dhamiri zao zilikuwa zimekufa, na hawa waliomleta Yesu, waliomleta huyu mama, dhamiri zao, Farao dhamiri zake zilikuwa zimekufa, na ndio maana alikuwa ni mgumu, hakutaka kuwaruhusu Waisraeli waende, lakini Cyrus mfalme wa Babiloni aliweza kuwaruhusu watoke. Kumbe ndugu zangu, sisi kama Wakristo, kinachotufanya, kinachotofautisha sisi na wapagani ni nini? Dhamiri zetu zinamtazama Mungu kwanza. Dhamiri zetu zimtazame Mungu kwanza, zitujalie kuwa na hofu ya Mungu. Usipokuwa na hofu ya Mungu, utamsema mwenzako vibaya, utamtungia mwenzako na utachafua jina lake, na utakuwa tayari kumpatia msamaha. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hayo yamesemwa na Padre Julius Ogolla katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwesenge, jimbo Katoliki la Musoma, katika ibada ya pili ya Dominika ya Aprili 6, 2025. Wakati haya yakiendelea katika kuta, mimbari, marufaa ya kanisa, hali ya hewa ya mji wa Musoma kwa siku ya Jumapili hii imepambwa na mawingu tangu kulipokucha hadi makala haya yanakamilika saa 6 mchana. Wingu lilikuwa bado limeikumbatia anga ya mji huu na hakuna tone hata moja la matone ya mvua lililoweza kujaliwa kuisalimu ardhi ya mji wa Musoma ulio jirani mno na Ziwa Victoria.
Ee Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu.
Wakupeleka hukumuni Yesu. Kwa nini unateseka hivyo? Tendo gani
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka Musoma mkoani Mara.